Si wapinzani wa makanisa. Sisi kwa sababu humo ndani pia tuna walimu ambao wamesoma. Kunafika mahala fulani tunasahihisha imani za watu, tunaziita ni imani za uongo, ni za wajanja wajanja tu wameinuka, hawana elimu vizuri ya Biblia, hawana elimu vizuri kabisa ya Kikristo, lakini wameanzisha makundi na makundi yamekubali wanayo. Sasa humo ndani wametengeneza vitu, biashara yao, wanajitafutia pesa kwa ujanja ujanja. Ni watu wajanja tu, na ukitaka kujua kweli hawa ni watu ni wajanja tu, wanauza vitu, wanasema ni vitu vya kimungu, wanasema wanaviombea vinakuwa vitu vya kimungu. Sasa wanauza, wanafanyia biashara, wanasema wanaombea maji, wanaombea mafuta, ni vitu vingi, wanaombea mchanga, wanaombea kokoto, wana vitu vingi. Sasa wanauza, na hayo kwa kuwa ni mawe wao wanayauza kwa pesa nyingi. Sasa ni biashara ya kijanja. Na watu wanawaambia sasa, mchukue maji hayo utakuwa unaogea, mafuta hayo utakuwa unajipaka, utakuwa unafanya hivi anasema yatalinda nyumba yake, yataponya magonjwa. Lakini neno la Mungu kama neno la Mungu linapozungumza juu ya vitu hivyo, haizungumzi hivyo. Ule ni ujanja tu, ni maarifa ya watu. Na hizi siku za mwisho mambo haya Biblia imesema yatakuwepo. Watakuwepo walimu wa uongo, manabii wa uongo, watajaribu kuipinga kweli ya Mungu ili wasimike vitu vingine, na watu kwa kuwa hawataki kujifunza neno la Mungu wakalielewa vizuri, watawafuata. Na kwa njia hiyo watadanganywa kwa mambo mengi, na sio haya tu, watadanganywa na bado yatakuja mambo ya kutisha. Na kwa kuwa shetani yuko ndani nyuma ya hii, vitaanza kufanyika viishara vya ajabu huko tunakoelekea. Kwa hiyo miaka yangu 50 na kitu ya utumishi imenipa macho ya rohoni. Ninajua mengi, ninajua kweli, hata kama kweli haijulikanagi yote, lakini sehemu kubwa ya kweli ya imani ya kimungu imeingia ndani.
Mangula and Electronics, mabingwa katika uuzaji wa vifaa vya nyumbani kama vile TV, blender, fridge, oven, subwoofer, gas cooker, pressure cooker, pasi za umeme, jug water, microwave oven, sound bar na vifaa vingine vingi. Tunapatikana barabara ya Nyerere jijini Mwanza, mkabara na jengo la Nyerere Plaza. Fika leo upate huduma zetu. Sisi tunasema mteja kwetu ni mfalme.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.